Mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha msanii wetu ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Mimi mtangazaji wako ni Daniel Mdachi, na leo studioni tumebahatika kutembelewa na msanii wa mziki aina ya rumba, si mwingine ni Tino Masauti alimaarufu kwa jina la Jose Chameleone au Tino Oliver Mtukuzi. Tino, karibu katika studio zetu za Kreal Online Television.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Habari za huko utokako?
Uko salama kabisa.
Karibu sana Tino.
Asante sana, asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, na pia nipende kuwashukuru wale wadhamini wetu wanaotufanya tunavimba moja kwa moja hapa studioni, si wengine ni Kibaha Real Estate Agency Limited, kampuni bora kabisa ya uuzaji mashamba, nyumba, viwanja na pia inachora masuala mazima ya ramani na pia katika masuala mazima ya kufanya survey katika maeneo mbalimbali. Basi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo katika kipindi cha msanii wetu, na katika kipindi hiki basi tupo katika kipindi maalum cha kuibua vijana wenye vipaji kupitia Kreal Online Television chini ya udhamini wa Kibaha Real Estate Agency Limited, kampuni bora kabisa. Tino, moja kwa moja bila kupoteza muda na kupepesa macho huku na kule, najua umekuja hapa ofisini kwetu ukiwa una kitu.
Yeah, yeah.
Sasa nachotaka kujua, wewe ni msanii wa muziki aina ya rumba, si ndio? Nataka kujua ulianza kuimba muziki huu wa rumba mwaka gani?
Mziki wa rumba nilianza kuimba mwaka 2016.
Ndio?
Badala ya hapo nikajikuta tu nafanya mziki huo, kwa sababu kabla ya hapo nyuma nilikuwa nafanya mziki wa hip hop. Nikaja kubadilishwa, nikaambia bwana, wewe sauti yako haifai, na mimi mwenyewe nikaona mpaka sasa ninavyoimba rumba ndio kama hivyo unavyoona mpaka leo mnaniita hapa. Kwa hiyo napenda sana rumba.
Wakati unaimba muziki aina ya rumba, kuna changamoto nyingi sana katika muziki wa rumba ukilinganisha muziki ambao umewatoa watu kwa sasa ni muziki wa aina ya Bongo Flava ambao wanaimba kama kina Diamond Platnumz. Changamoto zipi ulizipata ukizilinganisha watu sasa hivi wanatoka na muziki aina ya Bongo Flava na wewe unaimba rumba?
Ukiangalia katika tasnia ya musician Tanzania, kila mtu anapenda staili yake, yaani kila mwananchi, kila binadamu anapenda kucheza mziki wa aina yake. Mimi nililenga kufanya rumba kwa sababu najua ni mziki wa watu wazima, ndio mziki unapendwa na watu wastaarabu.
Ndio.
Sina maana Bongo Flava sio mziki wa kistaarabu, lakini mimi chaguo langu nimependa niimbe rumba.
Sasa.
Yeah,
Tino Masauti, Oliver Mtukuzi, watazamaji wanakutazama moja kwa moja kupitia Kreal Online Television.
yeah,
Kitu kingine ambacho nataka kujua kutoka kwako na wao wana hamu kujua kutoka kwako ni kwamba kila mtu huwa ana role model wake.
what's up?
Napozungumzia role model, hii ni lugha ya wenzetu huko nchi za nje, nazungumzia lugha ya Kiingereza.
Yeah, yes,
Kwa Kiswahili sisi ni mtu ambaye unatamani uwe kama yeye au mtu ambaye unafuata nyayo zake. Tunaona wa msanii kama Diamond Platnumz wakati anatoka kimziki, yeye alifuata nyayo za msanii anaitwa Michael Jackson na pia amefuata nyayo za msanii wa mziki wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Cleo Chief.
that's why.
Sasa wewe katika mziki wa rumba, role model wako ni nani?
Listen me. Role model wangu nampenda sana Chameleone. Juma Nature ndio alosababisha mpaka mimi nikaingia kwenye mziki. Chameleone amekuja kuniburudisha kwamba amenifanya mimi nipende mziki wake wa bendi, na ndio maana hata mimi naimba rumba, mziki wa bendi. Amenishawishi naye pia Chameleone. Pia licha Chameleone, nina mwingine pia nampenda sana.
Nani wewe? Hebu tujuze.
Nimeanza kucheka kwa sababu hata hii miwani nimetoa.
Ndio.
Nampenda sana mtu mmoja, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Oliver Mtukuzi.
Sawa sawa.
Ya, pia nampenda sana mkubali. Pia ni kama role model wangu, hata ukiniangalia
Unafanana naye.
that's why. Yeah, ni hivyo ya.
Asante sana Tino Masauti. Tino Masauti, mpaka umekuja hapa studioni kwetu, kuna kitu ambacho umekuja nacho.
Yeah, what's up? Yeah.
Ni kipi kwa hebu tueleze?
Mimi nimekuja leo hapa Kreal Online TV. Wote mnaonisikia, mashabiki zangu wote mnaoniona saizi, Kupitia Kreal Online TV.
Ndio.
Nimekuja ku release nyimbo yangu mpya inaitwa Yatima, au unaweza ukasema tuwe na moyo wa kusaidiana. Nimekuja kuachia nyimbo yangu inayoitwa Yatima. Ujumbe inasema tuwe na moyo wa kusaidiana. Ndiyo kitu kilichonifanya mpaka nikaja hapa.
Asante sana Tino kwa hilo, na mpenzi mtazamaji unaendelea kutufuatilia kupitia Kreal Online Television.
That's why.
Kwa sasa basi, Tino, nakupa nafasi ya wewe kuweza kutuburudisha kidogo ili utupe ladha.
That's why.
Watazamaji wana hamu ya kusikia kile ambacho umekuja nacho, hali kadhalika mimi mtangazaji na hamu ya kujua ambacho umekuja nacho.
Okay, listen me.
Karibu.
Yatima mama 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 eh. Hey, hawana baba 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 eh. Tanzania tusiwasahau hawa yatima, serikali tuwasaidie eh. Hawa yatima wenye pesa tusisahau hawa yatima, kwani kibabi cha ndege wapo yatima.
Yatima mama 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 eh. Hey, hawana baba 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 eh. Hey, hawana mama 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 eh. Hey, yatima mama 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 eh. Tanzania tusiwasahau, hawa yatima, serikali tuwasaidie eh. Hawa yatima, wenye pesa tusisahau, hawa yatima, wale kibati cha ndege eh. Wapo yatima, chonde chonde wote tuwe mbele, tusaidie yatima wetu wale waliofiwa na wazazi wao wale wa Tanzania wote kama wale tiwinge pesa na watawale iwanu wawisile wasiwawilore walonge pole wasiotawale Tanzania tulongola kwa upole pole kwa upole kwa upole. Wana makazi, mavazi, malazi, yatima wale kule wamepoteza wazazi, hawana miradi, tuwasaidie. Tanzania tusiwasahau, hawa yatima, serikali tuwasaidie. Hawa yatima, wenye pesa tusisahau, hawa yatima, kwani kibati cha ndege wapo yatima. Ni kwa niaba ya yatima wote Tanzania, ikiwezekana na Afrika, wote tuwaone, tufumbue macho, tuwasaidie. Vyombo vya habari vinawatangaza, ila tumeshindwa kuwapa misaada. Dar es Salaam yatima wamejaa, Tanzania pwani mpaka Kiba. Katiba imeshindwa kuwasaidia, watu wanapewa pesa wanawakimbia. Imeniuma ndo maana nawaimbia, hawana cha kuwapa wanawapa pole, wanawapa pole, wanawapa pole. Magari, majumba, mavyumba, lakini misaada ndo abure. Tunatumia hizi pesa kwa pombe, anasa, kujitoa moyo bure. Sote tuwe na huruma, tukumbuke nyuma tulipotoka kule. Tanzania tumekuwa mbele, kama uchumi mali tunazo tele, tunashindwa kusaidiana wenyewe, tunasubiri misaada tuje tupewe, na siye tuje tuwape yatima wale wale wao wana nguo zao kama watu wa kale kale, ona wale pale pale wamejawa na mawazo tere tere tere, simanzi tere tere, wamejawa na mawazo tere tere tere, mawazo tere tere tere, simanzi tere tere tere, simanzi tere tere tere, simanzi tere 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 tere. Okay, thank you loser.
Na wengine wote mnaosikia wimbo huu, tuwe mbele kusaidia yatima, kwani wao ni binadamu pia. Hawana tena mbinu wala cha kufanya zaidi ya sisi kuwapa msaada. Asante Tanzania, asante Afrika. Rais Magufuli, uwasaidie yatima pamoja na serikali yako. Asanteni wote Kibaha, picha ya ndege, yatima wapo, tuwakumbuke. Mkoa wa Pwani, thank you, thank you. Tino Masauti, thank you, thank you. Okay. Thank you Mtete, thank you Dada Lydia kwa mawazo yako mapana mpaka leo hii tumekuwa hapa. Thank you, thank you. Okay.
Basi kabla sijafunga kipindi, Tino, naomba nikupatie dakika moja. Kwa ufupi tu uongee na mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Kreal Online Television.
Okay. Mimi napenda sana wanadamu. Napenda sana tuwe na roho ya imani, tuwe na moyo wa kusaidia. Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda mno, nawapenda wote wa aina yote, wa design yote. Kuna binadamu wa design nyingi, wote nawapenda.
Asante.
Na naomba support yenu kubwa kuanzia kwenye mtandao, kuanzia Kreal Online TV mpaka huko takapofikia kuja kuwa na, that's why.
Asante sana Tino. Asante sana.
Thank you.
Asante sana na karibu tena studioni kwetu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, tulikuwa katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha msanii wetu, na kumbuka tupo katika kipindi maalum cha kuibua vijana wenye vipaji kupitia Kreal Online Television, na tupo chini ya Pwani House of Talent. Basi mimi sina la ziada, natamani endelee kubaki na wewe, lakini muda si rafiki, wakati ni ukuta, nikishindana nao mimi nitaumia. Basi niwashukuru wale wote, kameramani wangu Trench yuko nyuma ya kamera hapo, pia editor wangu Simba the Boy ambaye atafanya vizuri kabisa, na pia nimshukuru mkurugenzi wa Kibaha Real Estate Agency Limited Mheshimiwa Asman Omar Saidi ambaye ametufanya tunavimba kabisa hapa studioni. Langu jina mimi mtangazaji wako Daniel Mdachi. Chao, tukutane tena wiki ijayo.